Watoto wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu uliye hai, amen. Karibu mwalimu.
Bwana apewe sifa watoto. Tunaingia katika kipindi kingine cha shule ya Jumapili. Watoto sema shule ya Jumapili.
Shule ya Jumapili.
Mwalimu Rusi ameshaomba. Yesu nitaomba tena kwa wakati. Mwalimu Rusi, mbona leo hamjaleta ubao? Au mtanani hivyo hivyo? Mimi vyote vile. Amen. Bwana apewe sifa. Halo. Halo, halo. Leo tuko kwenye somo letu la shule ya Jumapili. Kwa majina yangu, watoto tulieni, tuanze somo letu vizuri, maana siku ya leo ni siku yenu. Sawa?
Ndio.
Kwa majina yangu naitwa Jalpius David ya Mshenga, ambao hamnijui, ndio mwalimu katika shule ya Jumapili tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tuko kwenye mwendelezo juma la pili. Somo letu tutakuwa na vifungu kadhaa ambalo nasoma kichwa cha habari nasema nimewapenda ninyi. Imegawanyika katika vipengele vifuatavyo: kuna kweli kuu, kuna mstari wa kukumbuka, kwenye maandiko ya somo ambapo ni utangulizi, somo lenyewe, hitimisho, maswali na swali ya kujadili. Amen. Amen.
Amina.
Somo lenyewe nimewapenda ninyi. Sema nimewapenda ninyi.
Nimewapenda ninyi.
Nimewapenda ninyi.
Nimewapenda ninyi.
Si mnajua upendo watoto? Upendo ni nini? Kabla tujaanza somo. Nani akanipa tafsiri ya upendo? Nataka watoto mchangamke leo. Ukisikia neno upendo unaelewa nini kuhusu upendo?
Upendo ni kujipenda na kuwapenda watu wengine.
Mpigie makofi. Anasema upendo ni kujipenda, lakini pia na kuwapenda watu wengine. Ndio maana kuna sehemu nasema mpende jirani yako kama nafsi yako, sawa? Niandikie mwalimu Musa hapo somo lenyewe kwamba nimewapenda ninyi. Jipende alafu mpende jirani yako. Sawa? Maana ukimpenda jirani yako alafu wewe ujipendi pia ni dhambi. Lakini ukijipenda wewe mwenyewe bila kupenda jirani yako pia ni dhambi. Sawa? Kwa hiyo ujipende kama alivyosema huyu mtoto na pia upende wengine. Sawa? Ni viashiria vipi vinaonyesha upendo? Utamtambuaje kama huyu mtu anakupenda? Changamsha alafu tuingie kwenye somo. Utamtambuaje? Ehe.
Matendo yake anayofanya kwako.
Kama yapi?
Ukarimu, kusaidia.
Mpigie makofi. Kila mtu Anatukarimu, anatusaidia. Mungu hawezi kukarimu, hawezi kukusaidia kama hakupendi. Sawa? Kwa hiyo kuna viashiria vya nini vya upendo. Sawa? Watoto mko vizuri. Leo mko vizuri sana. Ya. Sasa kweli kuu anasema Mungu humpenda amtakaye, tena hata bila kujali taratibu zilizopo, ni kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Kusudi la Mungu ni kutupenda sisi. Mstari wa kukumbuka anasema hivi, nimewapenda ninyi, anasema Bwana, lakini ninyi mwasema ndeza wenyewe. Kwa uzoefu wa Malaki alijifunza kwamba andika maswali ya kujadili pia hapo hapo. Hivyo mtindo wa Malaki ni kushughulika nao kwa kutaja malalamiko yao na kujibu hoja zao. Mfano, angalia, ninyi mnasema au neno linalofanana na hilo. Tazama Malaki tusome mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa pili, alafu na 6 hadi 7, alafu 2:17. Mnasema au neno la 3 7 3 13 15, na alafu kuwaonyesha kwamba hawana haki ya kutoa mashtaka kama hivyo. Hata hivyo hawakupaswa kumlaumu Mungu bali wajilaumu wao wenyewe. Kawaida mwanadamu huwa anapenda kujihesabia haki. Asili ya binadamu ya maumbile yake ndani ya moyo wake anapenda kujihesabia haki hata kama hana nini, hana haki. Anapenda kwa wakati mwingine kujihesabia utakatifu hata kama hana utakatifu. Anapenda kujihesabia kwamba yeye hajakosea hata kama amekosea. Ndipo Malaki anawakumbusha watu kuacha kujitetea na kujiangalia ndani ya nafsi zao kama wako sahihi kwa mujibu wa somo jinsi ilivyo. Kama Mungu ambavyo Mungu mwenyewe hana nafasi ya kujitetea, Mungu anafanya kwa vitendo. Hatua mojawapo ni kutupenda sisi wanadamu kwa vitendo. Tofauti na sisi wanadamu ambavyo wakati mwingine mtu anaweza akafanya kwa unafiki, anachokiwaza moyoni tofauti na anachokinena. Umeona? Lakini Mungu anachokiwaza anakitenda. Amen. Hebu fungueni kitabu cha tuangalie miongoni mwa hoja nyingine za Malaki. Fungua kitabu cha Malaki hiyo hiyo ya sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7, someni.
Malaki sura ya kwanza mstari wa 6 nao nasema, mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake.
Hadi wa 7.
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiko wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaonidharau, mlionidharau jina langu, mliolidharau jina langu. Nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
Umeona? Na Mungu hapa analeta hoja zake. Anawashangaa wanadamu hawa ambao amejitoa kwa nguvu zote kuwapenda, lakini bado wanamdharau. Wanasahau yote mazuri ambayo anayatenda. Uongo kweli? Mungu anatutendea mambo makubwa sana. Anatupatia pumzi hapa. Tunapumua, tuna afya, tuna nguvu, tunakimbia, tunacheka, tunacheza. Sasa ni watoto, lakini bado tunamdharau Mungu. Anawaambia hao makuhani, mimi nawapenda, nawafanyia yote haya, lakini hamuonyeshi upendo kwangu. Natenda kinyume na matarajio yangu. Mungu anasikitika, Mungu anahuzunika. Kama jinsi ambavyo baba na mama ukiwakosea wanasikitika, lakini ukiwaheshimu wanafurahi, wanasema mtoto wetu ana adabu, mtoto wetu ni mzuri. Ndivyo na Mungu anavyotuchukulia sisi. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunapokwenda kinyume, Mungu analeta hoja zake kwetu.
Anasema nyinyi nawafanyia yote haya bado mnafanya vitu vya namna hii. Hebu fungua Malaki sura ya 2 mstari wa 17. Wewe utakuwa msomaji wewe. Sura ya 2 mstari wa 17.
Malaki sura ya 2 mstari wa 17 nao unasema, mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema tumechokeshwa kwa maneno gani? Kwa kuwa mwasema kila atendaye mabaya ni mwema machoni mwa Bwana, naye huwafurahisha watu hao. Au Mungu mwenye hukumu yuko wapi?
Umeona? Bado Mungu anaendelea kuleta hoja zake kwetu kwamba tunafanya yote haya kinyume na matarajio yake. Na wakati mwingine mwanadamu anajisahau, anaweza akajifanya kwa kujipendekeza kwa wanadamu, lakini moyoni mwake ni tofauti, hana utakatifu hata chembe moja ambayo inambainisha kwamba anachokitafakari na anachokitenda kinakwenda kama Mungu ambavyo anataka. 3:7, Malaki 3:7.
Malaki sura ya 3 mstari wa 7 nao nasema, tokea siku za baba yenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani?
Umeona, anauliza tokea enzi hizo Mungu alipoumba ulimwengu akaweka amri zake, wanadamu wameacha maagizo yake, wamekwenda kinyume, lakini bado Mungu anaendelea kutia hamasa, anasema nirudie mimi. Lakini wanadamu hao hao ambao wamepewa akili na utambuzi na ufahamu wanauliza tumrudie Mungu kwa namna gani? Hivi wanamtukana mwenzio, kuna haja ya kumuuliza Mungu mrudie Mungu kwa namna gani? Kwa sababu Mungu tunamuona kupitia matendo, sawa? Kwa hiyo sio ukasema mimi nampenda Mungu, wakati huo huo unamchukia mwenzio. Sasa nyinyi watoto, huwezi ukasema nampenda Mungu wakati huo huo unaibia mtihani. Unapiga pembeni hivi 2 jumlisha 2 ni 4 na unaandika 4. Bora uandike 2 jumlisha 2 uandike 5. Sawa? Lakini unaibia mtihani. Wakati huo huo unaiba penseli darasani. Wakati huo huo unaiba sweta unapeleka nyumbani, unasema ni sweta yangu. Mungu anasema nirudie mimi. Nimemwacha Mungu enzi hizo. Na sasa ni watoto, unachokipanda ndicho unachokivuna. Ukipanda mahindi unavuna nini? Ukipanda maharage unavuna. Kwa hiyo Mungu anataka utakatifu. Sawa, kwa sababu anatupenda, ndio maana anazidi kuleta hoja zake. Mungu anasikitika sana. Hao wanadamu ambao nimewapenda kwa nguvu zote bado hawatendi kama mimi ambavyo ninapenda. Hawa watoto ambao nimewapenda, nikawapa akili nzuri, nikawapa ubongo, lakini wanadharau wazazi wao. Maanake unapomdharau mzazi umemkosea Mungu, sawa? Biblia inasema waheshimu baba na mama ili siku zako zipate kuwa nyingi, zipate kuongezeka. Kwa kadiri unavyomdharau mzazi unapunguza siku za kuishi. Kama Mungu alipanga uishi miaka 80, utashangaa inapungua, inakuja 70, inakuja 60, inakuja 50. Kadri unavyoenda kumdharau mzazi inakuja 50, 40, 30. Utashangaa 30 ufikishe. Na kwa kadri unavyozidi kumpenda Mungu, utashangaa kama alikuwa amekupa miaka 80, anaweza akaamua akasema huyu mtu hapana, ngoja nimuongeze miaka 10, anafikisha 90 mpaka 100. Uongo kweli? Huyu ni Bwana wa mabwana, nakuongezea siku za kuishi. Lakini baba asubuhi, mama asubuhi wakisema, hapo unavuta mdomo, unapunguza. Mungu anapunguza, kumbe mtu pia ana jeuri. Leo anapunguza siku 5. Mwanangu jioni, kimbia ukalete sabuni. Ah, baba anapunguza siku 2. Anaandika kwenye rekodi yake. Hadi hapo utakapojirekebisha. Sawa? Ndio maana Biblia inasema tumrudie Mungu. Sawa? Mungu analalamika. Sawa, mimi nawapenda lakini nyinyi hamtaki kuja kunirudia mimi, kunipenda, hamna upendo.
Na tunampenda Mungu sio kusema nampenda Mungu, kwa sababu Mungu hatumuoni kwa macho ya damu na nyama. Tunamuona kupitia matendo yetu, ikiwemo kuwapenda wazazi, kuwapenda ndugu zetu, kuwapenda wakubwa zetu, kumheshimu kila mtu. Sawa watoto? Mnanipata watoto?
Ndiyo.
Haya, someni Malaki nyingine. Malaki hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 15, someni.
Mstari wa 13 nao unasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana, lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mstari wa 14, mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi. Mstari wa 15, na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao ovu ndio wajengwao, naam wamjaribuo Mungu waponywao.
Wanadamu wamefika habari, wanaanza kuleta mijadala, wanaona kama kumheshimu Mungu, kumpenda Mungu hakuna. Wengine wanaenda mbali, wanasema wenye kiburi ndio wana heri, wenye kununia wazazi ndio wana heri, wenye kuwabishia wazazi ndio wana heri. Wanasahau kwamba unapompenda Mungu kwa kutenda matendo mema haina mjadala. Lakini wanadamu wanatumia akili za ubinadamu, ubongo wa kibinadamu, wanakuwa na tafsiri zao moyoni, wanamsahau Mungu wao. Wanasema ni bora mtu uwe na kiburi unafanikiwa. Mafanikio wakati mwingine sio kipimo cha utakatifu. Unasikia nyinyi watoto? Mafanikio wakati mwingine sio kipimo cha nini? Cha utakatifu. Ndio maana kanuni ya Mungu iko hivi. Mvua inaponyesha, kuna sehemu imeandikwa Mungu anaonyeshea mvua waovu na wabaya. Mungu ana upendo jamani. Unamuibia lakini bado anakupenda. Sawa? Unamkasirikia mwenzio lakini bado anakupenda. Ndio maana akileta mvua, haijalishi mtu fulani ni mlevi, haijalishi mtu fulani ni mzinzi, wote watapata mvua. Kama ni kulima, wote watalima na wote watavuna. Kwa hiyo huyu mtu akija akavuna mazao yake mengi, usije ukasema yeye ni mtakatifu. Ni kwa sababu ya huruma za Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine mafanikio ya duniani tu sio kipimo kimojawapo cha kumpenda Mungu. Sawa? Kwa watu wengine wanasema, mbona huyu fulani mbona, lakini anakuwa kwanza. Si kipimo. Mafanikio ni sehemu kama Mungu anakupenda, lakini pia sio kipimo kwamba Mungu unamtendea vizuri. Sawa? Kwa sababu Mungu anapenda waovu na wema. Na anafanya hivyo akijua kwamba huyu mtu ambaye ni mwovu, kesho na kesho kutwa anaweza akabadilika akawa mtu wangu. Ndio maana Biblia inasema wa kwanza atakuwa na wa mwisho atakuwa. Umeona? Ndio kanuni za Mungu ziko hivi. Anasema hivi, malalamiko yao makuu ni kwamba Mungu hawapendi, na hoja yao ni hii: kama Mungu anatupenda basi athibitishe upendo wake kwa kutupa mafanikio na starehe badala ya ugumu wa umaskini uliopo. Naona tafsiri za mwanadamu. Mwanadamu, nafsi ya mwanadamu kimaumbile huwa ina hali ya kujipenda, sawa? Nafsi ya mwanadamu huwa haitaki kuteseka, sawa? Mwanadamu anajihisi yuko salama anapoona amevaa vizuri, anakula vizuri, ana nyumba, ana gari, sawa? Anasahau kwamba akili za binadamu tofauti na ufahamu wa Mungu, sawa? Mungu huwezi ukasema kwamba akupende kwa kukupa vitu. Hapana. Mungu anatambua huyu mwanadamu nitampima kwa hatua nyingi, sawa? Na Mungu tunamthibitisha namna gani? Wakati mwingine kupitia kwenye ugumu. Sisi tunakataa ugumu, lakini Mungu anaweza akathibitisha kwako kama unampenda kupitia ugumu ulio nao, sawa?
Tumejifunza kuhusu Ayubu. Ayubu alikuwa na vitu vingi, alikuwa na watoto wengi, sawa? Alikuwa na mali nyingi, sawa? Unajua shetani huwa anajadiliana na Mungu wakati mwingine. Nani anakubali hilo? Yeah. Shetani huwa ana nafasi ya kujadiliana na Mungu tena kuliko hata sisi. Kwa hiyo shetani akamwangalia Ayubu akasema, huyu Ayubu anampenda Mungu kwa sababu ana watoto wengi wazuri, ana magari, ana mifugo. Akaenda kumdokezea Mungu, huyu anajifanya anakupenda, lakini huyu hakupendi. Ayubu huyu hakupendi, ananong'ona kidogo kidogo, huyu hakupendi huyu. Na hii ni kwa sababu ana mali. Unasikia? Mungu akamwambia, wewe, hili ni jembe langu. Sema jembe langu. Akasema Ayubu ni jembe langu na kuruhusu. Mungu akamruhusu. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine huwa anaangalia msimamo wako. Nenda ukamnyang'anye kila kitu, mang'ombe, punda, nini, chukua kila kitu mpaka watoto, kila kitu. Shetani akaenda akaweka mifugo yote, akileta mjumbe kumpa taarifa Ayubu. Ayubu anasema Mungu alitoa, Bwana ametoa mifugo, kila kitu, nyumba, watoto, lakini bado amesimama. Shetani akachanganyikiwa. Nilijua huyu mwanadamu akinyang'anywa kila kitu akawa maskini hatamkufuru Mungu, bado anampenda. Umeona, shetani alifahamu kwamba raha ya mwanadamu ni mpaka awe na vitu. Sawa? Mwanadamu akiwa na vitu, akiwa na majumba mengi, magari, na anajihisi kwamba yeye yuko salama na anampenda Mungu. Mungu hayuko hivyo. Na sisi watoto. Bado Ayubu na ni shetani akulizika, akasema wewe nyama nyama ngozi kwa ngozi. Wewe kwenye ugonjwa mtu atakufuru tu. Wewe leta kimalaria uone. Nakufa wewe. Wewe nenda kampige. Majipu ya kufa mtu hapo. Kwa hiyo Mungu akamruhusu, wewe nenda. Shetani alipofika kwa Ayubu, nani aliwahi kuumwa jipu? Nyosha mkono. Ya wengi mshaumwa jipu. Jipu ni ugonjwa mbaya sana. Ni tofauti na kidonda cha kawaida. Kajipu waka moja unaweza ukatetemeka mpaka ukachanganyikiwa. Uongo kweli? Sasa Ayubu, mnasema watoto, alipigwa majipu kuanzia hapa kwenye nyayo kila sehemu mpaka juu. Anatafuta kigunza, anajikuna kuna. Anatoa uvundo. Mpaka mke wake akamwambia Ayubu, wewe. Kwa sababu mke wake alijua uhai wa mume wake ni kwa sababu anaendelea kumwabudu Mungu. Kwa akamwambia, naomba mume wangu, sababu mke wake alichoka kuhudumia, kufuta vile vidonda vinatoa usaha, hebu mkufuru Mungu kafe. Ayubu akamwambia mama mke wake, sawa? Kwa mfano wewe mama yako, hebu simama soka. Simama. Baba augue, sawa? Majipu mwili mzima. Mama achoke. Amwambie baba yako, hebu mkufuru Mungu kafe. Lakini baba akamjibu mama, wewe unanena mwanamke kama wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema tusipate mabaya? Ayubu akawa ameshinda. Kaeni. Naona baada ya kushinda Mungu aliweza kumuongezea kila kitu kizuri. Kwa hiyo unaposhinda kwenye ugumu wa maisha, haijalishi ni umaskini kiasi gani, haijalishi unakosa mavazi, haijalishi unakosa uniform ya watoto, haijalishi unakosa daftari, lakini uendelea kuwa mtakatifu. Usije ukaiba penseli shuleni kwa ajili ya kukosa kitu cha kuandikia au ukaiba daftari la mwenzio, sawa? Endelea kumwamini Mungu. Unaweza kushangaa usiandike darasani, lakini Mungu anaweka akili. Wewe una sehemu ya kuandika, Mungu anaweka nini? Akili. Unaposikiza darasani tu vinakaa hapo hapo. Lakini ukiiba unaandika alafu vinatoka. Ndio kanuni za Mungu. Usiibe, sawa? Usije ukaiba sweta shuleni, ukaiba penseli, ukaiba peni. Mnasikia watoto? Endelea kumwabudu Mungu. Ipo siku Mungu nisaidie, niwe na ufahamu, ninachofundishwa ubaoni nikielewe. Amen. Kwa ndivyo alivyo Mungu alivyo hapa. Kwa hiyo hapa wanadamu wanaanza kujadili. Mungu hatupendi kwa sababu tuna maisha magumu. Anasema hivi. Nabii Malaki anawajibu akiwaonyesha kuwa ni sababu ya matatizo yao na ndiyo maana ya ugumu wa maisha wanayopitia. Lakini wao wafahamu fika kuwa kabla yake Mungu anawapenda, na jambo hili lina uthibitisho maalum la upendo wa Mungu na inaonekana katika uteuzi wa Yakobo badala ya Esau. Sawa? Mungu anakupenda mwanzo mpaka mwisho. Hawa walikuwa ni ndugu wawili, Yakobo na Esau. Esau alikuwa ni kulwa, Yakobo alikuwa ni ndoto, lakini Mungu alimchagua Doto, akamwacha Kulwa. Sawa? Na mama mzazi alijua hiyo siri, akawa anajiuliza kwa nini baba mzazi alitegemea Kulwa ndiye apewe kipaumbele, lakini upendo wa Mungu hauko hivyo, yeye ana makusudi yake, akampenda Yakobo. Sawa? Kwa hiyo vivyo hivyo hata kwenye familia unaweza kuwa mtoto wa kwanza, lakini ukiwa na kiburi, baba na mama wakampenda mtoto wa pili, wakampenda mtoto wa tatu, wakampenda mtoto wa nne. Sawa? Wewe ambaye ni mtoto wa kwanza, kwa sababu unasema mimi ni mzaliwa wa kwanza, una kiburi ya uheshimu baba na mama. Mwisho wa siku hata mali wakampatia mtoto wa pili, wakampatia mtoto wa tatu, wewe mwisho wa siku ukaondoka bila. Ndivyo alivyo Mungu. Unasikia nyinyi watoto? Kwa hiyo tunavyopenda wazazi ndivyo na Mungu anavyo. Kanuni ile ile tulionayo hapa duniani ya kuheshimu baba na mama ndivyo Mungu anavyotuchukulia hapa. Mungu alimpenda Yakobo badala ya Esau, akampenda Kulwa, akampenda Doto badala ya nani? Ingawa alikuwepo jambo lolote katika Yakobo lililomfanya astahili kupendwa zaidi ya kaka yake au pacha wake ambaye ni Esau. Tukisoma kwenye upande wa Malaki, sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili, tumeshasoma pale. Na kama ni kwa kipindi chetu hiki ni kwa neema tu. Wakati mwingine upendo wa Mungu ni wa neema tu. Sawa? Tunapendwa kwa neema. Kwani sisi tunafanya mazuri? Hatufanyi mazuri kwa sababu ya hali yetu ya ubinadamu. Sawa? Mwanadamu ana nafsi, ana roho, ana mwili. Sawa? Naweza nampenda kaka Nyang'anya hapa, baba, unasikia? Kwa maneno, kumbe ndani ya moyo nikimwona baba hapa Nyang'anya, tunamfahamu? Nani anafahamu Nyang'anya? Na ndio shangaa. Umeona? Kumbe mimi moyoni nikimuona tu nakasirika, anajidai huyu. Ana kitu gani tu? Lakini mbona Bwana asifiwe? Bwana asifiwe Nyang'anya, Bwana asifiwe. Umeona? Ndivyo wanadamu tulivyo. Umeona? Kwa maneno tu ya nje tunajifanya tunapenda wanadamu wenzetu, lakini wakati mwingine kwenye mioyo yetu hatuwapendi. Uongo kweli? Ukimpenda binadamu mwenzio utamsengenya, utamnenea mabaya. Unajua kusengenya? Unajua kusengenya? Nini maana ya kusengenya? Soka. Nini maana ya kusengenya? Sio mpaka awe soka. Nini maana ya kusengenya? Nipe tafsiri ya kusengenya. Nani Hilda? Simama tupe tafsiri ya kusengenya kwa sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusengenya ni hali ya kumsema mtu kwa mabaya bila ya yeye kuwepo.
Amen. Piga makofi. Majibu vizuri. Kumsengenya mtu ni kumnenea mabaya mtu bila yeye kuwepo. Unanipata? Kwa hiyo ukiona unamuongelea mwenzio mabaya wakati yeye hayupo, ni dhambi kubwa sana. Na Wakristo wengi wa leo wakiwemo watoto, hii dhambi itatupeleka pabaya. Amen. Itatupeleka, sema itatupeleka pabaya. Lakini ukimwongelea mwenzio mazuri hata kama hayupo, hiyo ni baraka. Kwa mfano nikisema Hilda, sasa Hilda anapenda kitabu. Huyu mtoto anasoma. Hilda ananibariki jamani. Nikimwona Hilda jinsi anavyosoma masomo yake jamani, mafanikio, natamani niwe kama Hilda jamani. Mungu ambariki Hilda. Hiyo Mungu anapenda hiyo. Nikisema kakaone ka Hilda. Siku hizi kalivyoenda sekondari kanajifanya kajuaji. Mungu wangu. Na kanuni ya Mungu iko hivi: kwa kadiri unavyomchukia mwenzio ndivyo Mungu anazidi kumuongezea baraka. Yaani ukitaka mimi niongezee baraka, nichukie. Nasikia? Nasema jamaa kamejifanya kamenunua kagari, kiwa ni gari gani hii? Wewe unalo? Hauna. Sawa? Sasa utashangaa baada ya miaka miwili Mungu anamuongezea gari la pili. Ona siku hizi anataka gari la pili. Huyu jamaa kwanza ni mwizi. Mwakisha anaongeza gari la tatu. Sasa nipata. Kwa hiyo Mungu ni wa ajabu sana.
Wewe kwa kadri unavyomchukia mtu, ukiona mwenzio unamuonea wivu, angalia huyu soka, alifanya amekuwa mtu wa kwanza darasani. Hamna lolote, kwanza anaibia mitihani. Utashangaa kila mwaka wa kwanza wa kwanza wa kwanza wa kwanza wa. Amen. Kwa hiyo Mungu anatupenda kwa neema tu, sio kama tunapenda mazuri. Sawa? Kwa neema tu. Hata pia hata kwa Yakobo hapa alipenda kwa neema tu. Anasema wazao wa Yakobo, yaani Israeli pamoja waliadhibiwa, lakini hatimaye wamerudishwa tena katika nchi yao waliopewa na Mungu. Lakini wazao wa Esau, yaani wa Edomu, waliadhibiwa kwa hukumu ambayo taifa lao halitapona tena. Uharibifu katika nchi yote ya Edomu utakuwa onyo kwa vizazi vya baadaye. Kusoma Malaki 3 mstari wa 5. Tumeona jinsi ambavyo baada ya kumchagua Yakobo Mungu ameendelea kumpa baraka kama nilivyosema mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia alipomkataa Esau ameendelea kulaaniwa mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu hata huyu baada ya kulaaniwa hakuweza kushtuka. Turudi kwenye somo lenyewe. Anasema nimewapenda nyinyi. Sema nimewapenda nyinyi. Nimewapenda nyinyi. Tukisoma kwenye Malaki 1 mstari wa 2. Anasema nimewapenda nyinyi, Malaki 1 mstari wa 2. Hilo hapo lilikuwa jibu sahihi kabisa la Mungu kwa watu wake ili kuwaondolea mashaka dhidi ya malalamiko yao kwamba Mungu hawapendi, na kama anawapenda kwa nini wanapitia taabu? Waisraeli walimlaumu Mungu kwamba hakuwa mwaminifu kwa ahadi zake. Mungu naye alisisitiza kwamba amewatunza kwa miaka mingi sana kwa njia ya pekee. Unaona? Waisraeli waliopelekwa nchi ya utumwani, nchi gani? Nchi ya utumwa ipi? Ipi? Nchi ya Misri. Piga makofi. Hao walipelekwa utumwani Misri. Lakini Mungu alivyo wa ajabu, Mungu alivyo wa neema, wakiwa kule kule Misri pamoja na taabu walizokuwa wanapitia. Nyinyi mnasoma historia. Mmesoma historia? Nyamsoma historia darasa la 6. Wewe la ngapi? Unamaliza. Tumesoma historia primary. Amsomi historia, hamna soma historia shuleni. Wewe siku hizi hamna somo la historia shuleni? Alipo. Unasoma bwana. Simejifunza utumwa. Waarabu walivyotawala Afrika, Waarabu, Wajerumani, Waingereza. Tumesoma mpaka baadaye tukapata uhuru. Sasa ukoloni. Sawa, ndio kama hawa Waisraeli walikuwa kwenye ukoloni kule, walitoka nchi ya Kanaani wakapelekwa kule, lakini wakingali kule kule walipata mateso makubwa. Sawa, lakini ndani ya mateso hayo Mungu hakuwaacha. Ndio maana waliendelea kuwepo miaka mingi, walikaa utumwani, lakini waliendelea kuzaana huko huko mpaka Farao akaogopa kwamba huu uzao ni mkubwa. Yaani wanateseka, wanalimishwa, wanafanyishwa kazi ngumu, lakini uzao wao unakuwa ni mkubwa. Sawa? Wanazaana kwa kasi, alafu wanakuwa na akili sana. Amen. Katika dunia hii hakuna watu wenye akili kama Wayahudi, kama Waisraeli. Amen. Nini? Kwa sababu ya ahadi za Mungu kwamba ile ni taifa lake. Tunaona Marekani. Marekani anawasujudia Wayahudi, hataki waguse hiyo siri, anaijua kwamba hao ni vichwa. Sema vichwa. Hao ni injini. Kwa hiyo hata mafanikio unayoyaona ya Marekani nyuma yake kuna mkono wa Mwisraeli. Sawa? Hii teknolojia ulionayo Marekani nyuma yake kuna mkono wa Israeli. Hata kwenye vita, kwenye majeshi, ni jeshi imara, jeshi ambalo linatumia mbinu za hatari sana. Ni kwa sababu ya Mungu wao. Wana akili ambayo sio ya kawaida. Amen. Ni kwa sababu ya zile ahadi za Mungu kwamba ni taifa lake. Popote walipo Myahudi, na hata sasa hivi Mungu hajawaacha. Wana akili. Ukitaka Mungu akuvuruge, wavuruge Waisraeli, utavurugukiwa. Lakini ukitaka uendelee kubarikiwa, uendelea kuwaheshimu wale jamaa, kwa sababu wale ni taifa lake, ni agano la taifa lake. Amen.
Ni uzao wa Yakobo ule ambao Mungu alifanyaje? Aliheshimisha. Kwa hiyo unaona mataifa yote makubwa, ukisikia Urusi, mnasikia ni watoto, ukisikia Urusi, sijui Marekani, sijui nini, nyuma yake kuna hawa Wayahudi. Hawa ndio wanasayansi wakubwa, ndio nini kwenye mikakati ya kivita wamo. Umeona? Ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nao zile ahadi zake. Mnapata nyinyi watoto? Bwana anasema upendo wa Mungu kwetu sote kuna asili yake katika mapenzi yake tu. Mungu anatupenda au anawapenda watu kwa sababu tu ameamua kuwapenda na sio kwa sababu wao wanastahili kupendwa naye. Wakati mwingine Mungu anaweza akaamua anatupenda si kwa sababu ya matendo mema tunayofanyaje, tunayoyafanya, ila ni kwa sababu anajua kwamba ni viumbe vyangu. Na ndio maana kipindi kile cha Nuhu, baada ya ile gharika, Mungu alisema sitaleta gharika tena kwa sababu nimejua huyu mwanadamu mawazo yake mabaya tu siku zote. Mwanadamu anapozaliwa tu mawazo yake ni mabaya tu siku zote. Akasema sitaleta gharika tena. Na ndio maana kulitaka kutokea mafuriko ya kumeza dunia. Mnaona upinde, tunafahamu upinde. Ndio maana ule upinde ukiwepo hata kama mvua ilikuwa itanyesha mvua ya hatari, unaona unajitokeza. Hiyo ni ishara iliandikwa kwenye vizazi na vizazi. Mungu alisema sitaleta gharika la kuangamiza dunia kama nilivyofanya enzi za nini? Za Nuhu. Kwa sababu nimejua huyu mwanadamu mawazo yake tangu kuzaliwa kwake ni mabaya. Sawa? Akiamka asubuhi ubongo wake unakimbilia kuwaza mabaya. So nitawaadhibu mara ngapi? Vinginevyo hii dunia itakuwa na watu. Kwa hiyo Mungu akaanza kuleta uvumilivu. Kwa wakati mwingine Mungu anatupenda si kwa sababu sisi tunatenda mema mbele yake, ila anaamua kwamba hao ni viumbe dhaifu. Amen. Anasema hivi. Sema kwenye Kumbukumbu la Torati, hebu fungua Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Mengine tutajisomea tu wenyewe kwa ajili ya muda tutakuwa na swali. 7, Kumbukumbu 7. Soka hujafika hapo? Soma.
Kumbukumbu la Torati 7 ngapi?
7, sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kutimiza uapo wake aliowapatia baba zenu, ndiyo kwa sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri.
Amen. Umeona? Anazungumzia taifa teule la Israeli. Kwamba sio kwamba niliwapenda nyinyi kwa sababu ya utakatifu wenu au kwa sababu labda mlikuwa wengi kwa dunia nzima. Hapana. Ni kwa sababu ya kutimiza ahadi yake. Wakati mwingine Mungu sisi anatupenda kwa ahadi yetu. Na ndio maana tu Mungu kanisani wakati mwingine tunasengenyana, uongo kweli? Lakini tunasonga mbele. Mnasikia nyinyi watoto? Unasema Joyce ana sura libaya. Hivi ukisema Joyce ana sura mbaya, unasikia nyinyi watoto? Ukisema Joyce ana sura mbaya umemtukana nani? Kwa sababu Biblia imesema Mungu ametuumba kwa mfano. Kwa hiyo nikisema Soka ana sura mbaya, maana nimemtukana Mungu kwamba huyu Mungu ana sura mbaya. Umeona? Umenipata? Mwambie Soka, Mungu amekuumba vizuri. Una sura nzuri ya kupendeza, sura kama ya Mungu. Amen? Amen. Kwa hiyo wakati mwingine tunasonga kanisa, tunaenda mbele, lakini hatumfurahishi Mungu. Sawa? Ni kwa sababu hatupendani kama Mungu anavyotaka. Amen. Au unadanganya hili da? Uongo? Shuleni huko sio wengine wanakuonea wivu. Hili da amevaa vizuri. Tena amependa. Mpigie makofi Ida. Mwanangu simama. Vaa vizuri. Hebu simama hapa mbele. Hebu mpigie makofi, unamuonea wivu nini watoto? Nampenda sana Ida kwa sababu anapenda kusoma. Ndio maana namtolea mfano. Hebu muige. Siri ya mafanikio, muulize huyu mtoto unafanikiwaje? Hebu jifunze, wakati mwingine jifunze kwa waliofanikiwa. Sawa? Nimetolea mfano wa Marekani wanapenda Wayahudi, wa Israeli wanapenda Wayahudi kwa sababu Nani Warusi wanapenda Wayahudi kwa sababu Wayahudi wana nini? Wana akili, sawa? Wakati mwingine jenga urafiki na mtu ambaye ana uwezo hata katika masomo. Ndio kanuni za Mungu, sawa? Sasa wewe unajifunza tabia na mwizi anaiba penseli za watoto. Unajifunza wewe rafiki yako ni wale wanaandika barua za mapenzi shuleni. Utatoboza? Utatoboza? Lakini jifunze kwa yule ambaye anapenda kitabu. Amen. Unasikia wewe nani? Simba. Simama Simba. Unataka ujifunze kwa nani? Mtu mwenye akili anayempenda Mungu. Amen. Sio unaanza kusema jamaa kanajifanya kanajua jua. Mungu ataendelea kukuporomosha. Sawa? Amen. Amen. Ndio kanuni za Mungu zilivyo. Anasema hivi. Msingi huu wa upendo wa Mungu unaonekana wazi kwa njia ya Yesu Kristo ambaye katika maisha yake yote aliwasaidia waliokuwa na shida, na kwa njia ya kifo chake aliwaokoa wenye dhambi wasioweza kujiokoa wenyewe. Na hivyo wokovu una asili yake katika upendo wa Mungu, na upendo huo unaonekana wazi kabisa katika msalaba wa Yesu Kristo. Tukisoma kwenye Mathayo sura ya 14 mstari wa 14, Yesu Kristo ilikuwa ni ishara mojawapo ya kutupenda sisi wanadamu. Mungu akaangalia dunia hii, ameleta vimbunga vingi, ameleta mara gharika, lakini wanadamu bado hawasikilizi, wanaendelea kumtenda dhambi. Akauliza kwenye jopo lake makamu wake ni Yesu Kristo. Akasema hivyo, uko tayari kwenda duniani? Yesu akasema mimi niko tayari. Yesu akazaliwa katika mwili, akaishi katika mwili, mwisho wa siku akateswa katika mwili, akabwa msalabani kwa ajili yetu ili tuweze kuokolewa. Ndio maana tunaokolewa kwa neema, si kwa sababu ya matendo yetu. Huo ni upendo mkubwa. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila muaminiye asipotee bali awe na uzima wa.
Milele.
Mnanipata? Ukisoma hiyo Yohana nafikiri 3:10 anasema hivi, Yesu Kristo mwokozi wa ulimwengu. Mtasoma wenyewe kwenye upande wa Mathayo 14 mstari wa 14. Soma haraka haraka nani? Soma haraka haraka. Kwa 14 14 mstari wa 14. Soma haraka haraka Mathayo.
Mathayo 14:14 nao nasema, Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao.
Umeona? Upendo. Alipokuwa duniani Yesu mpaka kuwaponya watu. Yesu anaamua tu anakuponya. Una mawazo mabaya, una matendo mabaya na nini, lakini Yesu alipokuwa anatembea hakujali kama huyu mtu anatenda dhambi, akaleta uponyaji. Amen. Ile huruma. Kwa sababu ndani ya upendo kuna nini? Kuna huruma. Huwezi kumhurumia mtu usiyempenda. Na huwezi kumpenda mtu usiyemhurumia. Ukimpenda mtu utamhuru. Ukipenda mtu utamhuru. Ukipenda mtu utamhuru. Kwa hiyo mama alikwambia nenda kapalilie mchicha mwanangu. Alafu ukasema mimi mama kila siku napalilia mchicha, unampenda? Haumpendi kwa sababu muhurumii. Wewe unapoondoka asubuhi unaenda shuleni, anayebaki nyumbani anahangaika si mama na baba kwa ajili yako. Alafu unatoka shuleni mama anakuambia kafanye usafi, kafagia nyumba, unavuta mdomo. Unampenda mama? Unampenda baba? Kama wapendi maana yake wahurumie wazazi. Ndivyo na Mungu alivyo. Naipata watoto. Soma pia. Soma Yohana 3:16 haraka haraka. Yohana 3:16. 3:16. Umeshafika? 3:16 ni mstari ambao umezoeleka. Unaweza kusoma hata kichwani. Someni. Yohana 3:16. Aliyefika sio paka we Lucille nani, sio paka we nani soka. Yohana 3:16.
Usikalie, tulia, tulia, mama tulia.
Watoto, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu Hata akamtoa mwanao pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mstari mukalili. Sawa? Ni wa msingi sana. Kwa anasema Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu aliweza kuonyesha upendo wa Mungu kikamilifu kwa sababu yeye na Baba yake waliunganika katika umoja ambao kila mmoja alimpenda mwingine. Sawa? Baba, Mungu Baba na Mwana waliunganika. Wakasema twende tukaiokoe hii dunia, tukaokoe wanadamu. Kusoma Yohana 3:35, alafu pia Yohana 10:30, alafu Yohana 14:31, pia 15:9, 17:24. Nasoma nyinyi wenyewe huko. Hivyo upendo ni alama ya hali ya tabia Mungu, na kila jambo analolisema au kulitenda bado linaonyesha upendo wake. Mungu anasema na anatenda. Sawa? Tofauti na mwanadamu, anaweza akasema afu asitende. Unaitwa nani? Chacha. Chacha. Richard, eh? Nampenda Richard. Alafu nikitoka tu mimi, Richard huyu halina kitu. Umeona? Nimetamka kwa maneno lakini kwa matendo ni tofauti. Mungu anasema alafu anatenda. Hivyo upendo wa Mungu kwa Israeli wakiwa nyumbani Yerusalemu na wa yale yote waliokuwa wakipitia hata kumlaumu Mungu. Kwa kadiri ya mjumbe Malaki ni kwamba wafahamu wao ni uteuzi wa Mungu. Sisi ni uteuzi wa Mungu. Sisi ni taifa teule. Taifa la Israeli kingine ilikuwa ni kivuli cha Kristo kuwaleta mataifa yote kwake. Mungu alitangaza taifa la Israeli ilikuwa ni kama kielelezo, ilikuwa kama dira, ili baadaye dunia nzima iweze kumjua nani? Mungu. Kwa hiyo sisi ambao tumeokoka, maana yake kwa neema ya Yesu Kristo sisi pia ni taifa teule ambalo Mungu ameshatuchagua. Sawa? Kwa kadiri ya mjumbe Malaki ni kwamba wafahamu wao ni uteuzi wa Mungu. Sisi ni uteuzi wa nani? Wa Mungu. Tusalamike badala ya Esau. Sawa? Esau ni wale ambao hawajamjua Mungu. Yakobo ni wale ambao wamemjua nani? Mungu. Amen. Kwa hiyo Esau ni wale ambao wanamkataa Yesu Kristo, na Yakobo ni sisi ambao tumeokoka. Kwa hiyo sisi ni taifa teule la Mungu. Ingawaje alikuwepo jambo lolote katika Yakobo lililomfanya astahili kupendwa zaidi kuliko Esau. Wakati mwingine Mungu alitupenda sisi. Biblia inasema tumeokolewa kwa neema. Tumeshtukia sisi tumefanyaje? Tumeokoka. Tunasema watoto nyinyi ambao mmezaliwa kwenye familia za wokovu, natakiwa uokoke. Usiwe na wokovu wa mazoea. Hata nyinyi watoto ambao mmezaliwa kwenye mkuta baba na mama mmeokoka, mna wokovu wa mazoea. Sema wokovu wa mazoea. Baba mimi naenda kanisani. Hebu angalia mimi nimeokoka. Sawa? Angalia mienendo yako, angalia tabia zako. Usiwe na wokovu wa mazoea. Na nipata nyinyi watoto. Hitimisho. Mungu kama alivyowapenda Waisraeli, pia nasi anatupenda hata sasa, lakini hapendi yasiyompendeza katika watu wake. Changamoto za maisha wakati fulani ni kutokana na kutofanya wajibu wetu ipasavyo kwa Mungu, au wakati mwingine ni kipimo cha upendo wa imani yetu kwa Mungu anapoturudi kutokana na makosa yetu, na hata kama ni kwa kuonelewa na maadui zetu, bado Mungu ni mkuu dhidi yao. Shauku ya Mungu ni kuwa wanawe wa kiume na wa kike wanatenda mapenzi ya baba yao bila manunguniko. Amen.